Bila shaka sasa masuala ya usajili, mambo ya kunyemeliana wachezaji, of course kabisa ni furaha kubwa sana kwa klabu ya Yanga ambayo scouting yake inazidi kufanya vizuri katika kufuatilia wachezaji, na nikufahamishe kuhusiana na tetesi ya kijana ambaye kama endapo mazungumzo, maridhiano, lakini pia na scouting nzuri bora kabisa kutoka klabu ya Yanga kama ikiweza kufanikisha, basi dili hili itakuwa ni dili nono sana. Bwana, pengine ulikuwa unamsikia ama ulikuwa unafuatilia klipu zake. Huyu ni winga, winga teleza, winga hatari. Ukisikia winga mchochezi, yani bila shaka ni Jonathan Alukwu. Huyu ni mchezaji ambaye anatokea katika timu ya Nigeria ambayo ni ligi bora sana. Hakuna asiyefahamu ligi ya Nigeria ambayo inafanya vizuri, na tushazoea kuona baadhi ya timu kama za Rivers United, lakini kwa timu kama ya Sports Lagos au Sporting Lagos ni moja ya klabu kubwa sana na ni klabu yenye historia nzuri sana nchini Nigeria. Sasa winga huyu bwana anaweza nikasema kwamba kama klabu ya Yanga inazidi kufuatilia profile yake, lakini pia tayari unaambiwa mazungumzo yameshaanza, kwa sababu soon as possible ni kwamba dirisha la usajili litafunguliwa. Sasa klabu ya Yanga ina nafasi pekee sana kuweza kufanya maboresho katika eneo la winga, ili mradi tu klabu ya Yanga iweze kuwa katika nafasi pekee sana ya kumnyaka kijana huyu mdogo sana na ambaye kwa sasa hivi klabu ya Yanga imeweza kujitengenezea CV kubwa. Kwa hiyo kupata wachezaji magalasa, naweza kusema kwamba ni makosa ya hali ya juu katika eneo la scouting, kwa sababu kwa hizi timu zetu mbili wa Simba na Yanga, yani sio kumleta mchezaji wa majaribio, na of course nafikiri kumekuwa na kujifunza. Nikitolea mfano kwa klabu ya Simba, mchezaji kama Freddy Colbran, lakini pia mchezaji wa klabu ya Yanga nikimzungumzia kama Joseph Gede, sio kwamba ni wachezaji ambao wapo kwenye level kubwa ya kiasi kwamba labda huwezi kuwajaji, yani kuna yale makosa au madhaifu madogo madogo, lakini pia walisha kukosea kwa Hafiz Konkoni kwa klabu ya Yanga, yani wachezaji ambao walikuwa wanahitaji muda. Sasa kwa hizi klabu zetu mbili, yani kati ya klabu ya Simba na klabu ya Yanga, hatupo kwa ajili ya kuwajaribu wachezaji wala kumjaribu mchezaji ajisikilizie. Yani ni swala zima la kumleta mchezaji na aweze kuwasha moto na kiweze kueleweka. Yani mchezaji nikitolea mfano kama Pacome Zouzoua hakuhitaji muda, bali muda ulimtaka yeye aweze kufanya maajabu yake. Mchezaji kama Pa Omar Job ambaye kwa sasa hivi huenda watu wengi wanamdharau, lakini ni mchezaji ambaye unaona kabisa kwamba ana kitu, ila isipokuwa ni swala zima la zile system formation kwa kocha, lakini pia na kwa wachezaji kule kutokuelewana. Na nikimzungumzia mchezaji wa klabu Yanga kama Yao Kouassi, ni wachezaji ambao sio wa kuwasikilizia, bali waweza kuonyesha ubora wao na uwezo wao bila hata ya kujisikilizia kwa muda. Kwa hiyo nafikiri kwa klabu zetu zimeweza kupata nafasi ya kujifunza na especially katika yale mashindano makubwa, kwa sababu tunajua klabu ya Yanga na klabu ya Simba kwa sasa hivi zimekuwa ni klabu tishio kubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo kupata wachezaji ambao wenye uwezo, ubora, weledi, maamuzi sahihi kwa wakati sahihi huenda ikasaidia, lakini pia ikazidi kutengeneza integrity ya timu kuweza kufikia malengo, kwa sababu mpaka sasa hivi ni kwamba klabu ya Simba na klabu ya Yanga still hazijafanya ule uwezo mkubwa sana wa kuvunja rekodi ambazo pengine sasa hivi timu inabidi ziweze kufikia katika hatua hiyo, yani kushika dola ya kimichezo. Namaanisha timu kama ya Mamelodi Sundowns ambayo kwa sasa hivi imeonekana ikishika dola ya Kiafrika, yani huku ikiweza kuchuana na timu ya Al Ahly. Sasa ni wakati wa klabu ya Simba na klabu ya Yanga. Although ni kwamba nikizungumzia kwa upande wa klabu ya Yanga walidhulumiwa bwana, goli lao na lilikuwa ni goli la haki. Pengine kwa sasa hivi tungekuwa tunazungumza masuala ya tofauti kabisa, yani hata kuingia fainali klabu ya Yanga ilikuwa ina uwezo, ubora, lakini pia na umakini katika kisaikolojia kuweza kufikia hatua na malengo ambayo pengine watu wengi walikuwa wanadharau, lakini pia na kuweza kuwabeza. Kwa hiyo nafikiri kwa kutaka ile scouting bora ambayo still klabu ya Yanga ipo kwenye investigation ya pindi tu dirisha itakapoweza kufunguliwa, basi ni swala zima la kunyemeleana, ili mradi tu unapopata nafasi ya kumsajili mchezaji ama kufanya mazungumzo na mchezaji. Tena nikimzungumzia profile kubwa sana ya mchezaji huyu Jonathan Alukwu ambaye ni winga bora sana, winga ambaye ana umri mdogo, winga mwenye kasi, lakini pia winga mwenye maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Analijua goli, anajua kufunga, lakini pia footwork yake iko vizuri. Yaani tukizungumzia kuanzia pace anavyojiposition, lakini pia na pasi anavyo receive mpira na kutoa pasi, lakini pia hata shooting. Yani kiuhalisia amekuwa ni moja ya kijana ambaye katika CV ya Nigeria, tena katika ligi ambayo inazidi kufanya vizuri na kuja kwa kasi sana, ni ligi ya Nigeria kwa timu ya Sports Lagos ambayo ni moja ya timu ambayo kwa sasa hivi imekuwa ni kama chimbuko kubwa la kuweza kuwatoa vijana katika sehemu mbalimbali za kuelekea katika timu tofauti tofauti. Yani kama unavyoona timu ya ASEC Mimosas ambayo imejizolea umaarufu mkubwa wa kuzalisha wachezaji ambao kwa sasa tunazidi kuwaona wachezaji kama kina Yao Kouassi, wakina Aziz Ki. Kwa hiyo ni moja ya nafasi pekee sana ambayo kama endapo Sports Lagos watakubaliana na matakwa ya klabu Yanga, basi bila shaka hakuna ambaye atakuja kuamini, kwa sababu kumpata winga teleza kama huyu ambaye kwa sasa hivi amekuwa akiwindwa na timu nyingi sana, kwa sababu katika orodha ya timu ambazo zimeweza kuweka ofa katika timu ya Sports Lagos ambayo kwa taarifa tuliyoipokea, lakini pia na moja ya udambu udambu ama umbea ni kwamba klabu ya Yanga ipo miongoni, klabu ya Simba ipo, yani hawa watu wawili katika nchi ya Tanzania wote wapo. Lakini pia timu pia inayotoka Marekani ni moja ya timu ambayo inachezea ligi daraja la tatu, na of course hata kama ni timu inatokea Marekani, lakini CV iko pale pale, yani always inakuwa ni CV ya Marekani kwamba atakuwa anachezea timu ya Marekani hata kama ni ligi daraja la tatu. Na nikizungumzia na baadhi ya timu zingine ambazo zinatoka katika ukanda wa magharibi lakini pia na kaskazini, yani still na mbele mchezaji ambaye kwa sasa hivi amekuwa akiwindwa sana, kwa sababu tunajua katika hii objective football wachezaji vijana, wachezaji wenye spidi, lakini pia wachezaji ambao wamekuwa na spirit kubwa sana ya kuweza kufunga kama wing back, basi wamekuwa na advantage kubwa sana katika timu au katika mifumo ya kocha. Kwa hiyo ni nafasi pekee sana endapo klabu ya Yanga itapata nafasi ya kuweza kumsaini kijana huyu Jonathan Alukwu ambaye kwa sasa anakipiga kwenye timu ya Sports Lagos, basi itakuwa nafasi pekee sana kwa klabu ya Yanga kuweza kufanya maangamizi, lakini pia na kufanya yale ambayo nafikiri kila mmoja alikuwa akiyatarajia kwenye klabu ya Yanga. Hii ni Hatuboi Media, lakini cha msingi ambacho ningetamani uweze kufanya ni kuweza kushow love, kuzidi kusubscribe, kulike na comment, lakini ushauri wako, maoni yako kuhusiana na mchezaji ambaye kwa sasa hivi amekuwa akiwindwa sana ambaye ni Jonathan Alukwu ambaye kwa sasa hivi klabu ya Yanga ipo kuelekea katika dili nono, ili mradi pindi dirisha linapofunguliwa basi mambo yaweze kusainiwa haraka iwezekanavyo. Kama unavyojua hakunaga kinachoshindikana mbele ya wananchi, yaani ukisikia daima mbele mwiko ni nyuma. Basi of course tukutane kwenye comment za hapa na pale na ushauri. Hii ni Hatuboi Media na mimi mtangazaji wako ama mwandishi wako naitwa King Misha Salaman Talent and this is how we do. Tukutane tu kwenye zile play button nyekundu, ili mradi tu uweze kujipatia update zangu mbalimbali ambazo zinakuja kwa uhakika, lakini pia na kwa uweledi mzuri sana na kwa usikivu wa hali ya juu.